Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Kiswahili na Benardine. Katika kipindi hiki tunaangazia ukanushaji. Ukanushaji ni hali ya kubadilisha usemi, maneno au jambo kutoka hali ya kinifu hadi hali ya kukana. Ukanushaji wa nyakati na hali mbalimbali hutokea kama inavyofuata. Wakati uliopita, kiambishi li ndicho hutumika kwenye sentensi, kisha katika ukanushaji inakuwa ni ha kucheza. Mfano, alicheza. Wakati uliopita kiambishi kilikuwa ni li, kisha katika ukanusho kitakuwa ku, hakucheza jana. Walienda, hawakuenda. Wakati uliopo na, mfano, ninasoma, kukanusha sisomi. Unapika, hupiki. Anacheza, hachezi. Wakati ujao kiambishi huwa ni ta, mfano kitatupwa hicho, kisha katika kukanusha hakitatupwa hicho. Ataenda dukani, katika kukanusha hataenda dukani. Embe litaoza, embe halitaoza. Kisha tanabai kuwa unastahili kuzingatia wapo vitenzi vimefuatana. Kwa mfano vitenzi ambavyo mara mingi hujulikana kama vitenzi sambamba, basi kitenzi cha kwanza ambacho ni kitenzi kisaidizi ndicho hukanushwa. Kwa mfano, mama alikuwa akiwatayarishia watoto chakula. Iwapo unakanusha, jawabu litakuwa mama hakuwa akiwatayarishia watoto chakula. Kisha hali mbalimbali, kando na ukanushaji wa nyakati, vile vile tuna hali. Mfano, hali timilifu hurejelea matendo yaliyotendeka muda mfupi uliopita. Mfano, waziri ametoa taarifa kuhusu shambulizi. Katika kukanusha itakuwa waziri hajatoa taarifa kuhusu shambulizi. Hali ya mazoea kiambishi huu hutumika. Mfano, na yale huwa ni matukio yanayofanywa kila mara au mara kwa mara. Wanamgambo hutatiza watu. Iwapo unakanusha itakuwa ni wanamgambo hawatatizi watu. Hali ya kaa hutumika katika vitenzi vya nyakati mbalimbali. Huweza kuonyesha matukio yaliyofuatana yalipotokea. Aliosha nguo, akavaa, akaenda kutembea. Hakuosha nguo, hakuvaa wala hakuenda kutembea. Kisha kuna hali ya ki ambayo huonyesha matokeo yalivyotokea yakitegemea kutokea kwao. Ki ya masharti. Ukicheza utachafuka. Katika kukanusha itakuwa usipocheza hutachafuka. Kisha hali nyinginezo za masharti kama vile nge ya masharti, ngeli ya masharti na ngali ya masharti hudhihirisha masharti yasiyowezekana na yanayotegemeana, ambapo yale matukio ya baadaye hutegemea ya hapo awali. Nge hudhihirisha uwezekano wa kutokea kwa jambo, ilhali ngeli na ngali huonyesha kutowezekana kwa jambo. Ningelipwa, ningemsaidia. Katika kukanusha utasema kuwa nisingelipwa, nisingemsaidia. Angeliitwa, ningeliitika. Asingeliitwa, nisingeliitika. Usingalisikiliza, ungalipata baraka. Ungalisikiliza, ungalipata baraka. Samahani, itakuwa usingalisikiliza, usingalipata baraka. Hivyo basi katika hali za masharti, iwapo unatumia nge, utaendelea na nge hata wakati wa kukanusha. Iwapo ni ngeli, unaendelea na ngeli. Iwapo ni ngali, unaendelea na ngali. Hali zile hazistahili kuchanganywa hata wakati mmoja. Asante sana, tafadhali subscribe kwenye channel yangu ili uzidi kujifunza mengi zaidi.